Kuna vijana wengi wanaangalia TBC2. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaachia vijana kwa upande wa ushauri, labda kwenye vitu ambavyo wanajaribu kupambana kufanya, labda kuwa na talent fulani ya kuandika, ya kuact? Ni inspiration gani au wazo gani ambao unaweza kuachia vijana?
Wale wanaopenda kuandika, mimi napenda kuwaomba waendelee kuandika, na kuna mashindano mbalimbali ya uandishi, washiriki katika mashindano hayo. Wanaweza wasifaulu, wanaweza wakashindwa, lakini wajaribu tena na tena na tena na waandike eh? Waandike ili waandishi tuwe wengi. Sisi ndio tunazeeka tena eh? Sasa na vijana nao waje wachukue nafasi zetu, waandike. Sasa hivi hatuwezi kukaa muda mrefu tukaandika.
Mama, naomba tamka kutoka kwako. Umeweza kuangalia filamu na wewe ulikuwa na mzee wakati anaandika kitabu. Ni kitu gani ambacho labda kimekuvutia kwenye hii filamu? Kwa sababu naamini kwamba umesoma kitabu, umeona kwamba vinaendana, umeona kwamba yani imeleta benefits gani?
Yaani hichi kitabu kinaendana na alichokiandika. Kwa kweli katika mapenzi huwezi kumchallenge mtu, huyu unamtaka, huyu simtaki. Anaweza akatokea mama hamtaki mwanamke, au anaweza akatokea baba hamtaki mwanamke, lakini mapenzi ni mapenzi. Wakipendana ndo wanakwenda tu pamoja, ni kama mimi na mume wangu.
Asanteni sana, tumewasikia wazee wetu wakiongea jinsi juu ya kitabu VUTA N'KUVUTE ambacho kinaelezea mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo hayana dini, hayana sijui kabila, hayana kitu gani. Kwa hiyo hii filamu kwa kweli inafundisha, inaelimisha na inatupa inspiration fulani.